Mohamed Nur anasononeshwa na jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Garissa, mkewe akilazimika kujifungua ndani ya gari lake baada ya kukosa huduma katika hospitali ya rufaa ya Garissa kufuatia mgomo wa wauguzi ulioingia siku yake ya pili hii leo.
Gari yangu sahii iko hapo car wash inaoshwa, ikazaa ndani ya gari. Kwa hivyo sahii hata ilikuwa nimekuja tu kutafuta dawa. Kwa hivyo madaktari zote hayuko.
Wagonjwa waliobaki hospitalini kama Richard Nyambwengi hawana budi ila kusubiri kuona iwapo mwafaka utapatikana.
Naendelea kupata matibabu, lakini saa hii bado hakuna. Sasa hii hakuna daktari, saa hii mimi nakaa tu kwa kitanda tu, hakuna usaidizi.
Haya yanajiri huku wagonjwa 6 wakiaga dunia katika hospitali kuu ya Mombasa baada ya kukosa huduma za wauguzi, wagonjwa wakihudumiwa na wanagenzi ambao ndio mwanzo wanajifunza taaluma.
The third patient that died in casualty was a patient who was being followed up and treated for HIV and TB, but had come in very ill also, and he actually succumbed to his disease. The other three patients died in the wards.
Katika eneo la Eldoret, wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Moi walikongamana hapa kama ishara ya umoja wao, wakiapa kutopesa jicho hadi pale angalau matakwa yao ya nyongeza ya marupurupu kama walivyoahidiwa kwenye mkataba wao yatakapoafikiwa.
Our people are being served by students. The nursing care services being offered by students, and as it is understood, it is that students should work under supervision of a qualified nurse.
Hata hivyo, baada ya tume ya kuratibu mishahara kukataa kutia sahihi mkataba utakaoongeza marupurupu ya wauguzi kutoka shilingi bilioni 3 hadi shilingi bilioni 40, inaibuka kuwa kiwango cha nyongeza kilichopendekezwa na wauguzi sicho kile baraza la magavana kilichopendekeza kwa tume ya SRC.
And unless the Council of Governors are coming and saying, based on our finances, we have been able to provide further funding for the same negotiations, SRC's advice still stands, and I think the ball is on the court of the Council of Governors.
Vuta ni kuvute baina ya wauguzi, baraza la magavana na hata tume ya kuratibu mishahara huenda ikazidi kuathiri sekta ya afya humu nchini. Hata hivyo, wagonjwa wanazidi kutaabika katika hospitali za umma humu nchini. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.